Tuelekee kule Mombasa ambapo viongozi wa CORD wameandaa mkutano wao katika uwanja wa Tononoka katika mjini Mombasa, huku wakishinikiza kwa majadiliano ya kitaifa ni sharti yafanyike. Raila amesema kwamba sauti ya Mkenya sharti isikizwe na katiba inamruhusu kuzungumzia masuala ya kitaifa yanayohusu Wakenya. Raila pia amemtaka waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kukoma kujiingiza katika masuala ya kisiasa. Mwanahabari John Juma anatujuza mengi akiwa mjini Mombasa.
Akijibu tetesi kwamba mikutano yake ya hadhara na misukumo yake kutaka mazungumzo ya kitaifa na serikali ya Jubilee inazua joto la kisiasa nchini, Raila amesisitiza kuwa mwananchi ndiye aliye na sauti kuu na hivyo sharti viongozi wasikilize kilio cha wananchi wanaotaabika kwa udhaifu na maovu yanayoweza kurekebishwa.
Ile nguvu ya rais ni donated sovereignty by the people of Kenya. Ile ya bunge wamepewa na wananchi wa Kenya. Ile ya mahakama wamepewa na wananchi wa Kenya, na Wanakenya wanaweza kuchukua hiyo.
Watu wakae wazungumze, waweze kuiokoa nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi kubaki, hatuwezi kutulia wakati maovu yanafanyika.
Tumewasikia na tutahakikisha kwamba matakwa yenu ambayo mumeomba kama viongozi wa mashinani kutoka Pwani tumewashughulikia.
Kuhusu kauli ya waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kuwa amevuka mipaka, Raila amesema katiba inayompa mwananchi nguvu inamruhusu kupigania maslahi ya Wakenya.
Kwanza Uhuru ajue we are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
Hiyo kwamba Raila Odinga hajatishwa, hata Nyayo hakumtisha, na wewe huwezi kumtisha.
Japo serikali ya Uhuru Kenyatta imeshaweka wazi kuwa haipo tayari kwa mazungumzo hayo, Raila na kundi lake wameshikilia kikiki kuwa majadiliano sharti yawepo.
Tribalism is what we call in medicine the inseparable Siamese twin of economic injustice.
Waswahili wanasema atakiona kama jirani yako ananyolewa, na wewe anza kufanya nini? Usipotia maji utanyolewa bila maji. Simeona kama majirani wananyolewa, tumeambia anza kutia maji kichwa maji.
CORD umeandaa misururu ya mikutano kote nchini huku mkutano mkuu ukiwa umeratibiwa kuwa tarehe 7 mwezi ujao jijini Nairobi. Ukosefu wa usalama, kuuawa kwa watu miongoni mwao mashehe, ukosefu wa ajira kwa vijana ni miongoni tu mwa mambo ambayo wakazi wa Mombasa na pwani kwa jumla wanataka muungano wa CORD uwasilishe kwenye mjadala wa kitaifa ambao CORD ungali unasukuma. John Juma, KTN, katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa.